Tanzania ni miongoni mwa nchi 8 ambazo leo zimetunukiwa vyeti vya tuzo ya heshima ya Rais wa Baraza la Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga ICAO kutokana na matokeo mazuri ya ukaguzi wa ICAO kuhusu uwezo wa nchi katika udhibiti wa masuala ya kiusalama na utekelezaji wa viwango vya kimataifa vya ukaguzi uliofanyika mwaka 2017, ambapo uwezo wa Tanzania ulipanda kutoka asilimia 37.8 ya mwaka 2013 hadi asilimia 64.35.
Kwa mwaka 2017 tukasema karibuni mje mtukague. Kwa mwaka 2017 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikafanyiwa ule ukaguzi. Baada ya ukaguzi ule, sasa hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwezo wake wa kiudhibiti na maksi ilizopata baada ya ukaguzi ule ni asilimia 64.35. Na kwa kawaida mifumo ya shirika la usafiri wa anga duniani unapofanya vizuri namna hiyo, wakakuta mabadiliko ya ghafla namna hiyo, nchi hiyo inakuwa imefuzu kutunukiwa tuzo ya heshima ya rais wa shirika la usafiri wa anga duniani. Na ndio maana tuliposema pale siku ile wakati wa uzinduzi wa rada tulisema hiyo, ilitamkwa ukaguzi umekamilika, Tanzania imeshafikia viwango vya kimataifa juu yake kidogo tu kwa asilimia 64.35, lakini Tanzania tayari imeshaandikiwa barua ya rais wa shirika la usafiri wa anga duniani kuja kututunuku hiyo tuzo ya heshima. Na kwa sababu ni tuzo ya nchi, ni rais wa nchi ndio anamwalika. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli siku ile ya uzinduzi wa rada alisema amekubali na anamwalika rais huyo wa shirika la usafiri wa anga duniani aje kutukabidhi tuzo hiyo ya heshima.
Aidha, cheti hicho kimetolewa leo tarehe 10 Oktoba mwaka 2018 na Rais wa Baraza la ICAO Dr. Olumuyiwa Benard Aliu kwa mkurugenzi wa udhibiti wa masuala ya kiusalama wa TCAA Bwana Redemptus Bugomola, anayemwakilisha mkurugenzi mkuu wa TCAA katika mkutano wa kimataifa wa masuala ya huduma za usafiri wa anga makao makuu ya ICAO huko Montreal, Canada. Nchi nyingine zilizotunukiwa vyeti ni pamoja na Bangladesh, Burkina Faso, Costa Rica, Finland, Jordan, Kuwait pamoja na Ureno. Tuzo hizo za baraza la ICAO zinatambua mafanikio makubwa yaliyofikiwa na nchi katika kutatua mapungufu yake katika usimamizi na udhibiti wa masuala ya anga na miongozo inayosimamia usalama wa usafiri wa anga duniani SARPs. Tuzo hizo hutolewa mara moja kwa mwaka kutambua nchi zilizofuzu vigezo katika mwaka uliopita.
Kazi iliyofanyika sasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kwanza tunafumua sheria zote, ili udhibiti unahitaji vitendea kazi, na vitendea kazi katika udhibiti wote ni sheria pamoja na regulations, zile kanuni zake. Kwa hiyo tulizifumua zile zote, tunaziita TCAS kwa maana ya Tanzania Civil Aviation Authorities Regulations, zile zote seti nzima ilibidi tufumue zote na kuhakikisha kwamba tunaziweka katika mazingira ambayo tutaweza kudhibiti sekta kwa upande wa namna tunavyowathibitisha mashirika wanavyoingia, vyombo vinavyoruka angani na taratibu zote kama zilivyoainishwa katika mfumo ule wa ukaguzi. Lakini pia vile vile na kujipanga kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tuna upungufu ya kitaalamu tunaoboresha kwenye mafunzo, watu waende mafunzo yale stahiki yanayotakiwa, na tulifanya vitu vingi sana. Na kwenye masuala yanayowahusu wale tunaowadhibiti tukawapelekea maagizo yetu. Mnatakiwa kufanya 1 2 3 4, mamlaka za viwanja vya ndege mnatakiwa kufanya 1 2 3 4 kabla ya ukaguzi. Na tulifanya mikutano ya mara kwa mara kuwaita na kujaribu kuainisha yale mapungufu yetu.
Rais wa baraza la ICAO anatajwa kuwasilisha tuzo hiyo ya heshima kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika siku za hivi karibuni. Pongezi nyingi kwa serikali ya awamu ya 5. Taarifa hii imetolewa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini Tanzania TCAA.